Lives in a big city in Montreal, and then so then and she can walk from the train to her.
Hii ni treni ya mizigo, si ya kubeba watu. Na train za mizigo Afrika zinaendaga pole pole sana, kiasi ya kwamba ukiambiwa utapanda train ama mzigo wako unakuja na train, una expect siku mingi sana ndio uweze kukufikia. Lakini hii ni train ndefu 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 sana. Alafu ona speed iko nayo, iko na speed tunaweza sema hata ya 120, na hiyo ni train. Ona speed ambayo iko nayo na train yenyewe ni ndefu sana. So train huku zinaenda na speed. Sasa hata ukipanda train unaenda place fulani, ni urahisi sana kuweza kufika haraka, na ndio usafiri rahisi sana ambao wengi wale ambao hawajakuwa na gari wanaweza wakatumia. So kama hukutumia ndege, unaweza ukatumia train. Hizo line zinaanza kushuka zenyewe, inamaanisha train iko karibu. Unaona ishaanza ku alert. So saa hii ikiwa ni gari, ikiwa ni mtu wa kuvuka, haufai kuenda, sababu hiyo inaonyesha kwamba train iko karibu. Hii treni ni ndefu sana. Wow. So hizo zinafaa kujiinua bado. Canada. Hii treni ni ndefu sana. So ningali nitakuonesha mengi zaidi. Na kama bado ungali mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe kusudi usiweze kupitwa na kitu yoyote. So hii ni njia ya train ambayo ina connect some places hapa hapa Canada. Hizi huwa zinajifunga automatically train ikikuja, zinajifunga automatically. Sasa hii ukiangalia hata hauwezi ukaiona tena, sababu iko mbio mbaya mbovu. Unaona? Na huku ndio inatokezea juu iende hiyo side nyingine. Sawa, train Canada iko na speed, nadhani umeona. Na tofauti na hayo kuna mengi zaidi ambayo tutaendelea kukuonesha, tutaendelea kukufunza, sababu ni wakati wa sisi kuelimishana na kujua mengi zaidi.
Ndio maana kama ungali mpya, kumbuka kusubscribe.
Lives in a big city in Montreal, and we went to visit her just recently, but we've been there about 5 or 6 times already to see her. But I never know which way I have to turn to or the street to walk on at all.
Oh.
We don't drive there. We take the train to Montreal, and then and she can walk from the train to her apartment.
Oh, okay. Oh. Oh, this one is not for carrying people. It's only for.
No, this is not for people. No, no, this is going to be a long one.
Oh,
It's a long train.
wow, it's a very long.
So nice.
So noisy. Yeah.
Wow, it's very long.
Yeah.
Nicola, no, close them.
No, Victoria.
Faster.
In Kenya, where you lived, Nairobi, was there trains coming through there too?
Yeah, they have some trains, but not a big one like this.
Oh no?
This is a quite long.
The trains are mostly for people.
Yes,
Yes.
Yeah, yeah.
even for luggages.
Oh yeah, yeah, yeah.
You know, Kenya has a port that connects Africa to China, as Africa to Dubai.
Oh, okay. Okay. Yeah.